Watu watano wanaotuhumiwa kuwa ni majambazi waliokuwa wakijiandaa kufanya tukio la utekaji magari katika eneo la pori la kijiji cha Rusohoko wameuawa na jeshi la polisi mkoani Kigoma katika mapambano ya kujibizana risasi. Taarifa hii ya Pendo Thomas kutoka mkoani Kigoma inasomwa hapa studio naye Yusta Msowoya.
Akieleza tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kigoma ACP Martin Otieno amesema baada ya kupokea taarifa ya mipango ya utekaji katika barabara ya Kibondo Kasulu, walifanikiwa kumkamata jambazi mmoja ambaye alilazimika kuwapeleka askari katika eneo walipo wenzake, ndipo majibizano ya risasi yakatokea na jeshi la polisi kufanikiwa kuwaua majambazi watano na wengine kutokomea kusikojulikana.
Kwa hiyo jumla wamefariki watano, lakini baadhi wamekimbia, akiwepo na huyu kinara ambaye alikuja kutuelekeza eneo hili, ambao walikuwa wamepanga mipango ya kuja kufanya utekaji wa magari katika ile eneo hili la Kosovo katika hichi kijiji cha Rusohoko,
Hapa kijijini naweza nikasema sisi tunakosa amani. Kwa sababu gani? Tuko hapa karibu na hii kambi yetu hii ya Nduta. Huwa tunakosa amani kwa sababu matukio ni hapa karibu karibu.
Katika tukio lingine, jeshi hilo limefanikiwa kumkamata mtu mmoja anayetambuliwa kwa jina la Oswald Zababa, mkazi wa Kagera Nkanda, akiwa na risasi 105 za SMG pamoja na magazine moja.
ambaye amefahamika kwa jina la Oswald Zababa. Yeye tumemkamata akiwa na jumla ya risasi 105 pamoja na hii magazine. Alikuwa na mwenzake mmoja, mwenzake yule akafanikiwa akawa amekimbia. Hawa watu kidogo huwa ni wajanja, sio kwamba mhalifu mmoja ndiye anakuwa anakaa na bunduki moja, wanagawana, mmoja anakaa na risasi, mwingine anakaa na magazine, alafu na mwingine ndiye anakuwa na hii. Kwa hiyo wakitaka kwenda kufanya uhalifu wanakusanyana sasa, kwa sababu na wao wanakuwa hawaaminiani.